Haleluya. Leo ni siku ya tatu tunaendelea na maombi. Mambo ni mengi lakini tunanyofua kidogo kidogo ili tuweze kupata namna ya kuomba. Hata unapoomba unajua unaombaje, inakuwa inasaidia kidogo. Sasa kwa wale ambao wamejazwa Roho Mtakatifu itasaidia wanapoomba kwa lugha. Hapo ndipo Roho Mtakatifu anapoingilia kati. Ile nafasi inayosema kwamba sisi hatujui kuomba ipasavyo, lakini Roho Mtakatifu mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa kama apendavyo Mungu nani mwenyewe. Sasa tunapoomba Kiswahili tunakuwa hatujui, sisi wenyewe tunaelewa, shetani anaelewa, mapepo yanaelewa, wachawi wanaelewa. Sasa tunaomba Kiswahili. Lakini ukiomba katika lugha unapiga chenga kila mtu, maana ile lugha ni ya Roho Mtakatifu. Sasa inabaki Yesu na Mungu Baba ndio wanajuana wao, wakusaidieje. Sasa hiyo ndio faida nyingine ya Roho Mtakatifu kuwepo ndani yako. Akiwepo Roho Mtakatifu ndani, unaomba vizuri, hakuna unayesikilizwa. Hujawahi kuona unamwambia mtu unaomba kitu fulani, yeye ndo anakuwahi anaenda kukichukua yeye. Hujawahi kuona hiyo? Bana kuna mahali fulani kuna kitu hiki na hiki. Kumbe anaenda anachukua yeye, wewe unabaki tu. Sasa shetani akisikia kwamba unaomba hivi, anakutangulizia mtu, naomba mume, naomba mke, anakuletea mtu ambaye atakuja kukukongoli kweli kweli. Baadaye mnaachana. Lakini ndoa imefungwa kanisani ila mnaachana kwa sababu uliomba unasikia. Kwa kama unaomba kwa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anakupa, Mungu anakupa mtu yule, basi anashangaa tu mnafungishwa ndoa. Hata wakileta majaribu, mkishafungishwa ndoa mnapambana tu, mnaendelea, hamwezi kuachana ngo. Lakini kama shetani alikuletea, mtaachana asubuhi tu, afu hamtatakana tena. Ndio taabu hiyo wakati mwingine tunapoomba kwa Kiswahili. Tuombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu, kwa mara nyingine tena, Mfalme wa rehema, tumekaribia miguuni pako. Ndani ya mioyo yetu tuna shauku, tuna kiu, tuna njaa, tunatamani kusikia kutoka kwako, Mfalme wa rehema. Maana wewe peke yako ndiye ambaye una maneno ya uzima, wewe peke yako ndiye una mashauri ya uzima, ndiyo una mafundisho ya uzima ili sisi tupate faida. Sasa uwe pamoja nasi. Roho Mtakatifu ambaye ulisema ni mwalimu aweze kutufundisha, Mfalme wa rehema, tunapoendelea kusikiliza maneno yako. Libariki neno lako Mungu, bariki kila mmoja ambaye ameacha shughuli zake amekuja hapa kusikia. Mungu wa mbinguni atoke na kitu cha kuweza kumsaidia katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Tarudia tu kidogo, kuna vitu vingine ambavyo nimejaziliza wakati tunaongea habari za kujifunza kuwakubali walio mbele yetu, kuwaheshimu, kuwatii na kuwasikiliza. Tulisoma habari za Jehoshaphat na Hazaeli nabii. Jehoshaphat ni mfalme, lakini ukweli ni kwamba walipomsikiliza mfalme wakamsikiliza na Hazaeli nabii mtumishi wa Mungu, wakafanikiwa sana. Badala ya kutuma jeshi kwenda kupiga maadui, walituma kwaya kuimba. Wakati kwaya anapoimba, Mungu anawapiga wale maadui, akawachonganisha wale maadui wakapigana. Walipobaki wa upande moja, wakaanza kupigana wao kwa wao, wakashinda kwa namna ya pekee ya ajabu. Hayo ni matukio ya kweli yaliyowahi kutokea, sio stori za kutunga, lakini ni matukio ya kweli yaliyowahi kutokea nyakati zile. Ukimsikiliza mtumishi wa Mungu utafanikiwa, usipomsikiliza unaweza kuumia, afu bado ukaendelea kumlaumu Mungu. Kumbe wewe mwenyewe ulikosea procedure, ulikosea kanuni. Kama ungemsikiliza mtumishi wa Mungu ungepona, ungefanikiwa. Ila kwa sababu kumsikiliza basi unabaki, Mungu huyu namuomba sijui na watafanya. Ndio matokeo yake watu waliokoka, usishangae anakimbia kwenda kwa mganga wa kienyeji au anakimbia kwenda kwa manabii hawa wa uongo ambao wametapakaa dunia nzima. Utajuaje? Kwa sababu tu Wewe ulikosea procedure huku mwanzoni, matokeo yake ndio haya. Ulikosea kanuni, ulikosea utaratibu wa kimungu. Ukisoma pia katika Kutoka sura ya 19, ninajazilizia tu ile ambayo ilikuwa tunazungumza jana, baadaye twende kwenye jambo lingine leo. Kutoka 19 mstari wa 9. Kutoka 19:9, Biblia inasema kwamba Bwana akamwambia nani? Musa, tazama mimi naja kwako katika wingu zito, ili watu hawa wasikie nitakaposema nawe, nao wapate kukuamini wewe, nawe hata milele. Sasa usimsikilize Musa sasa, na ndio ana maneno ya Mungu ambaye Bwana amemfunulia. Alafu unapoacha kumsikiliza utapata hasara au faida. Mungu amemwambia hivi, mimi naja kwako katika wingu zito, ili watu hawa wasikie nitakaposema nawe, nao wapate kukuamini wewe Musa, nawe hata milele. Sasa umemfungia moyo Musa, yani umemfungia moyo aliye mbele yako, utafanikiwaje? Utapata ushindi namna gani? Utabarikiwaje? Aya, Kumbukumbu 4:14. Na jaribu tu kufanya hivi ili wakati mwingine unapopata nafasi soma mwenyewe, tafakari. Usiwe na tabia kuliacha neno la Mungu hapa. Neno la Mungu ni ufunuo. Ni ufunuo. Utazidi kufunuliwa. Kumbukumbu 4:14. Bwana akafanya nini? Bwana akaniamuru wakati ule niwafundishe maagizo na hukumu, mpate kuzitenda katika nchi ile mtakayoivukia ile kuimiliki. Jihadharini nafsi zenu basi, maana hamkuona umbo la namna yoyote siku ile Bwana aliyosema nanyi kutoka kati ya moto. Msije mkajaribu nafsi zenu, mkajifanyia sanamu ya kuchonga mfano wa sura yoyote, mfano wa mwanaume au mwanamke. Narudia tena 14. Bwana akaniamuru wakati ule niwafundishe maagizo na hukumu, mpate kuzitenda katika nchi ile mtakayoivukia ili kuimiliki. Sasa hujamsikiliza Musa wala hujasikiliza mafundisho yake, unatarajia nini? Mathayo 17:5. Na jaribu tu kukuonyesha itifaki ya Mungu jinsi ilivyo katika utawala wake, utaratibu wake wa kuweza kumbariki mtu. Mathayo 17 5 anasema kwamba hapo alikuwa mlimani siku ile, mpaka Petro akachanganyikiwa, akawa anataka kudai ajenge vibanda vitatu. Sasa hatusomi yote kwa sababu muda pia unaenda. Alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama sauti katoka katika ile wingu ikasema, huyu ni nani? Ni mwanangu mpendwa wangu nayependezwa naye, mfanye nini? Alafu usimsikie. Sasa una matarajio yake ni nini? Huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Tayari yuko mbele yako huyo mwana wa Mungu au kiongozi, alafu usimsikie. Sasa matokeo yake hutafanikiwa. Mungu ameshampa mandate Yesu Kristo. Ana ujumbe kwa ajili yetu au kwa ajili yako, lakini ukamfungia moyo usimsikie, utakula hasara, tutaumia sisi wenyewe. Bwana asifiwe sana. Yohana 14:1. Itifaki tu jinsi ambavyo inaenda ya Mungu juu ya kumfanikisha mtu, juu ya kutimiza mpango wake. Maandiko yako chungu nzima mno. 14:1. Msifadhaike mioyoni mwenu, mwaminini, mnamwamini Mungu, niaminini na nani? Simple. Okay, useme tu mimi namwamini Mungu, lakini yuko hapo kiongozi wako. Mwaminini Mungu, niaminini na mimi. Yesu paka Anajitetea pale, niaminini na mimi. Okay, najua mnamwamini Mungu, lakini niaminini na mimi ninayowaambia ndivyo yatakavyokuwa. Wakorinto wa kwanza sura ya 4. Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari ule wa 17. Wakorinto wa kwanza 4:17. Kwa sababu hii nimemtuma nani? Timotheo kwenu, aliye mwanangu mpendwa, mwaminifu katika Bwana, atakayewakumbusha njia zangu zilizo katika Kristo, kama vile nifundishavyo kila mahali katika kila kanisa. Nimemtuma Timotheo mwanangu. Ana message kutoka kwa Paulo. Si kwamba sisi tunamwamini tu Paulo peke yake, lakini hata yule aliyetumwa na Paulo ana ujumbe amepewa atuletee. Sasa ukisema mimi namwamini Paulo tu, Timotheo hamna, umeungua hapo. Umekosa kile ambacho Mungu alikusudia kukitransmit kwako, kukihamishia kwako. Amen. Yohana 16:13. Itifaki ya Mungu ni ajabu sana wapendwa. Yohana 16 na ule mstari wa 13. Anasema hivi. Huyu ni Yesu anazungumza. Lakini yeye atakapokuja, huyo nani? Roho wa kweli atawaongoza watie kwenye kweli yote, kwa maana hata nena shauri lake mwenyewe. Huyu ni Yesu anazungumza na wanafunzi wake. Hata nena kama anavyotaka mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatoa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Roho Mtakatifu atachukua yaliyo ya Yesu na kuwapa ninyi taarifa, habari hiyo. Afu leo umemkataa Roho Mtakatifu, unatarajia nini? Sasa Yesu hayupo. Alisema mimi naenda kwa Baba kuandalia makao, lakini sitawaacha yatima. Huyo. Afu Roho Mtakatifu nako pia amedelegate, amewapa watu wengine katika zile huduma tano: mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji na walimu. Alipopaa akatoa vipawa, akawapa huduma, vipawa watu. Amedelegate power, yani ametoa majukumu. Roho Mtakatifu naye anamtuma mtu kwenda kuhubiri. Unajuaga hatuhubiri hapa kwa sababu tumekwenda Bible school au tumesoma au tuna uzoefu. Tunahubiri kwa sababu Roho Mtakatifu anataka, kulingana na aina ya mioyo ya watu waliokuwepo siku hiyo, saa hiyo. Bwana asifiwe sana. Aina ya mioyo iliyoko, aina ya njaa iliyopo na kiu ya watu. Sasa Roho Mtakatifu anatupa message ambayo inamgusa kila moja. Lakini message hiyo, kumbuka, ni Roho Mtakatifu ameshaambiwa na Yesu. Na Yesu si kwamba ya kwake, imetoka kwa Mungu. Hiyo ndio itifaki. Na mtumishi anayesimama saa hiyo kwenye zamu yake si kwamba ni yeye, ni Roho Mtakatifu ndiye anaye. Alafu wewe unatakiwa umsikilize. Alafu sasa umsikilizi, unamfungia moyo kwa sababu ya shida zake alizonazo kwa namna moja au nyingine. Kwa sababu umpendi tu, ni kabila gani huyu? Yeye anakuja kutuambia nini huyu? Huyu Mnyaturu. Atatuambia nini huyu? Hivi mnanielewa ninavyozungumza? Atatuambia nini huyu? Siku fulani alifanya hivi na hivi, huenda ameshatubu, we hujui. Maana mtu anapotubu haji kukuambia, bwana jamani nimetubu. Mtu ameshatubu. Atatuambia nini huyu? Ana shida hii na hii. Mtu ameshamaliza mambo yake. Bwana asifiwe sana. Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 21. Ninatamani mwaka huu kila mtu apate hatua nyingine mpya kabisa ya utu uzima. Yani huo ndio utu uzima. Sura ya kwanza mstari wa sijui 21, sijui wa pili. Wa 21. Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 21. Au tuanzie mstari ule wa 20. Mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao Kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa nani? Kwa Mungu, wakiongozwa na nani? Na Roho Mtakatifu. Yaani unamwona mtu yuko pale ananena, lakini anaongozwa na nani? Alafu wewe unamfungia moyo, unamkosoa vile unavyojua wewe. Utapata nini? Hutapata kitu cha Mungu, kwa sababu unamuona tu fulani amesimama hapo. Na wakati mwingine unajua udhaifu wake au matatizo yake alionayo. Kwa hiyo unakosa vitu vya Mungu kupitia kwa yule mtu. Kwa mfano, Warumi sura ile ya 15. Nafikiri itakuwa andiko la mwisho hapo, 15. Tuingie katika jambo jingine. Warumi sura ya 15 mstari ule wa 30. Biblia inasema hivi: ndugu zangu, nawasihi kwa Bwana wetu Yesu Kristo na kwa upendo wa Roho, jitahidini pamoja nami katika maombi yenu kwa ajili yangu mbele za Mungu. 31, kwamba niokolewa na wale wasioamini katika Wayahudi, na tena huduma yangu nilionayo huko Yerusalemu ikubalike kwa nani? Yaani huyu ni mtume wa Mungu, Paulo ni mtumishi wa Mungu kabisa, mtume. Tena ana neema kubwa mno kuliko hata mitume wengine wote. Lakini kanisa la Yerusalemu limemfungia moyo. Hawaikubali huduma yake. Kwa sababu tu aliwahi kuwaua wapendwa huko zamani, akina Stefano naye ni mmoja wapo waliouawa. Kwa sababu tu aliwahi kuwafunga funga watu wengine kule, kipindi kile bado hajaokoka. Watu bado wanafikiria ubaya aliokuwa anaufanya, mpaka sasa hivi bado wanamfungia moyo. Huyu kwanza anajifanya ameokoka siku hizi. Hey, huyu si ndio aliwaua kina Stefano? Huyu si ndio alikuwa amefanya hiki na hiki? Alimfunga fulani gerezani, amefanya hiki. Alafu eti ameokoka. Alafu anajua hamna. Sisi hamna. Lakini ana ujumbe wa kanisa, ana ujumbe wa watu wa Yerusalemu, watakatifu walioko Yerusalemu wamefunga moyo. Sio wapagani wa Yerusalemu, watakatifu walioko Yerusalemu wamefunga moyo kwa ajili ya Paulo asihudumie. Wanarifaa habari ambayo alikuwa nayo siku nyingi alifanya, na Mungu ameshamsamehe na ameshatubu. Jamani, mnanielewa ninavyozungumza? Kwa hiyo unapofunga moyo kwa mtumishi yeyote wa Mungu aliye mbele yako, unajichelewesha wewe mwenyewe kubarikiwa, kufanikiwa au kwenda hatua nyingine mbele zaidi. Ndio maana nikasema tujifunze kuwakubali walioko mbele yetu, kuwaheshimu na kuwatii. Hivyo tu. Bwana asifiwe sana. Sasa leo tunaenda jambo lingine la tatu, hatua ya tatu. Tujifunze kuishi maisha matakatifu. Maisha matakatifu. Jamani, mpaka hapo mnanielewa? Maisha nini? Unajua utakatifu, mimi kabla sijaokoka nilikuwa ninaonaga wale wanaovaa nguo nyeupe ndio watakatifu. Yaani kabisa ilikuwa na waheshimu ndio watakatifu. Wamevaa nguo nyeupe, wapole, Bwana asifiwe, au tumsifu Yesu Kristo milele na milele. Yaani wako vizuri hivi. Nilikuwa najua hao ndio nani? Nilikuwa najua watakatifu. Kumbe utakatifu sio nguo. Alafu baadaye nilipokuja kuokoka nikaja kugundua kwamba nikajua tu wale wanaosema haleluya mara kwa mara, Bwana asifiwe nyingi sana. Oh jamani, Bwana ni mwema. Ile lugha. Nikajua hawa ndio nani? Kumbe nako pia kuja kukaa nikagundua sio nini. Baadaye nikashangaa wanapelekana mahakamani, vikao vya ugomvi wanasuluhishwa. Sasa watakatifu gani hawa? Hivi mnanielewa wapendwa? Kumbe utakatifu hauko hivyo. Utakatifu haupo kwenye lugha wala mavazi wala kusali kanisa fulani ambalo lina msalaba mkubwa mrefu. Utakatifu ni fikra zako mwenyewe na maneno unayozungumza, alafu na matendo yako katikati ya jamii. Mawazo yako mwenyewe, fikra zako, mawazo yako mwenyewe juu ya watu na juu ya Mungu.
Maneno unayozungumza wewe juu ya watu na juu ya Mungu, hata matendo pia unayoyafanya mbele za watu na mbele za Mungu. Ndio tutajua hapa wewe unaiandama Biblia, unaandama maneno ya Mungu au huandame. Zaburi 16 mstari wa 3, Biblia inasema hivi. Zaburi 16 mstari wa 3. Tuanzie mstari wa 2. Nimemwambia Bwana, ndiwe Bwana wangu, sina wema ila utokao kwako. 3. Watakatifu waliopo duniani ndio walio nini? Ndio walio bora, hao ndio niliopendezwa nao. Bwana anazungumza. Sasa swali, hivi kweli mimi ni bora? Kwa sababu bado niko duniani. Je, mimi ni bora? Unaweza kuwa mtakatifu lakini ukawa sio bora. Kwa mfano, Waefeso sura ya kwanza. Waefeso sura ya kwanza. Anasema hivi, mstari wa kwanza pia. Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa mapenzi ya Mungu, kwa watakatifu walioko wapi? Walioko Efeso, wanaomwamini Kristo Yesu. Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo. Angalia sentensi, kwa watakatifu walioko Efeso. Hasa hao watakatifu walioko Efeso walikuwa sio bora sana, kwa sababu ukisogea pale mbele kidogo mstari wa 17 tu anasema hivi, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima, hawana hekima, na ya ufunuo, hawana ufunuo, katika kumjua yeye hawamjui, ila ni watakatifu, ila sio bora. Mnanielewa wapendwa? Awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye, na macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi ulivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake. Sasa anawaombea hawa wana mapungufu. Wana mapungufu, ila ni watakatifu, ila wana mapungufu. Ukiendelea pale mbele tena anasema hivi, anawaambia ile sura ya 4. Sura ya 4 mstari wa 11. Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha nani? Kwa hiyo ina maana watakatifu hawa sio bora sana, hawajakamilishwa. Ndio maana kuna mitume, kuna manabii, kuna wainjilisti, wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Sasa usipofungulia moyo hizi huduma zingine utakamilika saa ngapi? Ila utakuwepo duniani, ila sio bora. Ndio maana tunahitaji huduma zote tano zifanye kazi katika mwili wa Kristo. Jamani, hivi mnanielewa hapa au napita hewani sana? Mnanielewa? Huduma zile zipo kuwakamilisha watakatifu. Watakatifu wapo lakini bado hawajakamilika sawa sawa. That's why bado kuna malalamiko mengine, bado kuna manunguniko mengine, bado kuna shida nyingine, bado kuna wengine wazinzi tu, wengine ni waongo tu, wengine wana tabia za ajabu ajabu tu zipo. Ila wanaitwa watakatifu, na hatuwezi kukuzuia kuitwa mpendwa, muumini, mlokole. Maana hayo ndio majina ya watakatifu. Mtu aliyeokoka, ameokoka huyu, huwezi kusema hajaokoka. Ni mlokole huyu, huwezi kusema hajalokoka. Mpendwa, huwezi kusema huyu sio mpendwa. Ukisema Bwana asifiwe wote, amen. Haleluya. Sasa Sasa unapoona katika Waefeso hivi, alafu tena mbaya zaidi katika hiyo sura ya 4 pale chini yake mstari wa 20. Au tuanzie mstari wa 17. Basi nasema neno hili na nashuhudia katika Bwana tangu sasa, msienende kama mataifa wafanya hivyo nini? Waenendavyo katika ubatili wa nia zao, ambao akili zao zimetiwa giza nao wamefarikishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao. Hao ni mataifa ambao wakisha kufa ganzi wanajitia katika mambo ya ufisadi, wapate kufanyiza kila namna ya uchafu kwa kutamani. Bali ninyi watakatifu wa Efeso, sivyo mlivyojifunza kwa nani? Kwa Kristo, ikiwa mlisikia na mkafundishwa katika yeye, kama kweli ilivyo katika Yesu, mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya, na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu, mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Hawa ni watakatifu wa Efeso, ila hawajakamilika, wana mapungufu makubwa. Kwa hiyo sio bora sana, lakini unatakiwa uwe mtakatifu uliye bora. Hata Mungu akitazama namna hii anajivunia, kama alivyokuwa anajivunia kwa nani huyu, kwa nani huyu, kwa Nuhu. Alipotazama dunia yote akamwona Nuhu peke yake ndio anafaa hata kuwekwa kwenye safina. Wakati mwingine shetani anabishana na Mungu hapo, niachie huyu Ayubu. Ayubu alikuwa yuko vizuri, ni mtakatifu yule, alikuwa anampenda Mungu pamoja na majaribu yote alipita, lakini hajawahi kumwambia Mungu kitu cha ovyo. Mke wake naye alikuwa mtakatifu, lakini alikuwa sio bora. Baadaye akalemewa, akasema si mkufuru Mungu ukafe. Akamshawishi mume wake ili amkufuru Mungu akafe. Ila wote walikuwa, kwa maneno mengine, walikuwa na imani, wanamwamini Mungu, na walikuwa naomba wote, wanaombea watoto wao. Lakini baadaye unashangaa mama amezidiwa na mapigo ya dhoruba, akaona kama vile Mungu hayupo, alafu anamshawishi mume wake, si mkufuru Mungu ukafe. Kwa hiyo ina maana mama alikuwa sio mtakatifu aliye bora. Aliye bora ni huyu Ayubu mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tujifunze kuishi maisha matakatifu. Siku hizi wala wanaoitwa watakatifu, wapendwa, walokole, wapendwa wa Pentekoste, waenda mbinguni, watu wa salabisti, wateule, waliokoka, makanisa ya kiroho na kadhalika, kwa jinsi yao hawa wote, wengi wao wanaishi dhambini. Hawa hao ni walokole, wa wokovu, wa Pentekoste, wapendwa, waenda mbinguni, sijui wa ufunuo wa msalaba, sijui nini, wateule, wote hawa siku hizi za leo watu wanaishi dhambini, sio kawaida. Wala usibabaike. Ndio maana tunasema kwamba tujifunze kuishi maisha matakatifu, ili likitokea la kutokea uwe na credit za kumuona Mungu wako katika makao yake ya milele, uishi naye. Sasa hivi tunasema umeokoka, unakunywa pombe. Kuna mama mmoja aliambiwa, wewe unasema mchungaji wako anakuhubiri wokovu, ameokoka. Ameokoka kabisa yule mchungaji. Sasa njoo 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 haraka hapa. Bado hapa. Wapi? Njoo mahali fulani. Akaitwa. Akachukua bodaboda, akaenda paka pale. Mchungaji yuko pale. Amevaa pensi, ameweka cap. Mnanielewa ninavyozungumza? Amevaa pensi, ameweka cap, alafu yuko kwenye hizi nini open shoes. Amevuta kofia paka hapa, yuko kwenye giza, kwenye bar fulani hivi, yuko kwenye giza giza fulani hivi, kwenye taa za kijani, za blue, zingine nyekundu, si ndio? Akawa pale anakula bia hapo, anapiga pale bia kweli kweli. Mchungaji wako, mchungaji uko wapi uliniambia? Huyo hapo. Akaenda kumfunua kofia hivi. Hii mchungaji. Hii ilikuwa ni mbaya. Na huyu mama alikimbiaga kanisa hapa. Hapa hapa. Bwana asifiwe sana. Mchungaji. Yaliyotokea kule ni magumu, hata siwezi kueleza. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Usizugwe, yani usibabaishwe na maneno mazuri. Haleluya, Bwana asifiwe, tumsifu Yesu Kristo, oh sijui ni yani, yani yale yasikubabaishe. Angalia maisha. Bwana asifiwe sana. Na usije ukaridhika tunaenda kanisani, tuna mimi naenda kanisani. Angalia maisha yako yakoje. Maisha, fikra zako, maneno yako na matendo yako katikati ya jamii na mbele za Mungu. Hata ukiwa peke yako umesafiri mpaka Zambia au uko wapi, mpaka kule Mtwara kule ambapo unatazama hivi hakuna mtu hata mmoja unayemuona anayekufahamu, lazima ujue kwamba Mungu ananiona. Unakaa kiwima wima, maana uliyempokea yumo ndani. Si umesema mmempokea Yesu? Kama umempokea Yesu, hata uende China unaye, hata uende Australia unaye, hata uende dunia gani unaye Yesu. Na kama unamheshimu yumo mle na ndiye aliyekununua kwa damu yake, utaogopa. Utapita katika maeneo, utabeba msalaba, utajikana mahali ambapo unatakiwa kujikana, utajikana. Mahali ambapo unatakiwa kubeba msalaba utabeba tu, hata kama uko mbali. Sema hapa hakuna mtu anayefahamu bwana. Mchungaji Mpule mwenyewe yuko mbali, Gwamagobe na yuko mbali, wapendwa wengine wa kanisani Sayuni wananijua hapa, wewe kwa Dar es Salaam pale, kiti moto na bia unapiga. Sasa matokeo yake ni matatizo matupu. Haleluya. Jiepushe na kuipenda dunia. Unajua unapoipenda dunia, kumpenda Mungu hakupo. Biblia inasema kwamba mtu akiwa rafiki wa dunia, kumpenda Mungu nini? Kuwa rafiki wa dunia ni nini? Vitu vile ambavyo wapagani wasiomjua Mungu wanavipenda na wewe unavipenda, kwisha habari yako, hata kama utasali vipi. Vitu vile ambavyo wapagani wanaona hiyo sasa ndio yenyewe. Kuna vitu vingine hapa duniani vina nguvu kuliko maelezo. Vina spirit ya dunia ndani yake, kuna roho ya dunia ndani yake. Lakini unakuta mtu wa Mungu naye pia anavipenda vile vitu. Kwa mfano, mpira. Mshabiki wa Yanga, mshabiki wa Simba, Manchester United, sijui nini. Yaani unashabikia kiwango ambacho to the maximum. Wengine mpaka wanajiua kwa sababu timu yao imefungwa. Wengine mpaka wanaharibika hata kula hawali. Si mnaelewa hayo? Hiyo ni roho ya dunia hiyo. Na unajikuta mko kwenye mpira, mnanielewa? Mko kwenye mpira Simba wote, lakini kwenye mambo ya siasa mwingine Chadema, mwingine nini? CCM. Lakini mkija kwenye Simba hapo mnafanya nini? Mnapatana. Hujawahi kuona hiyo? Ikitokea mwanachama mmoja wa kwenu wa Simba amekufa, wewe utakwa hao wanachama wa huku wengine mnamchangia huyu kwenda kumzika. Yaani hiyo ni spirit ya dunia. Unampenda Mungu kuliko unapenda dunia kuliko Mungu. Soma waraka wa kwanza wa Petro 4:2. Mchungaji wewe hujui, wewe umeshazeeka, umepitwa na wakati. Sasa kwa taarifa yako mimi sijapitwa na wakati, nyie ndio mlichelewa wakati. Nimepitwaje wakati tuko wote hapa? Si tuko wote hapa, nimepitwa na nani? Nyie ndio mlichelewa wakati wetu. Nyie wote washamba tu wale wadogo wadogo. Huwezi kujua kule nyuma. Bwana asifiwe sana. Huwezi kujua. Ulishawahi kuona bumping music? Ulishawahi kuona wewe? Kwa tunacheza bumping, tumevaa pecos, unaleta pecos huijui. Labda mama Shurungu unaijua, si ndio? Hao watu wengine hawajui. Nyie ndio mmechelewa wakati wengine. Mchungaji naye anatusema sema hapa, ya haelewi kabisa. Unajua wakati wao ilikuwa hakuna mpira. Sasa mpira ulikuwepo na tulicheza sana. Na watu tulisafiri kufuata mpira unapochezwa Mwanza, tupo kwenye matreni, kwenye mabasi tunaenda. Dar es Salaam tunaenda. Coastal Union, Yanga, Simba, Toto, Pamba. Sasa nini sasa utalifu? Sasa ile roho ya kupenda.
Inakumalizia utakatifu wa kweli, unafanyika sio bora, ijapokuwa umeokoka, lakini unakuwa sio bora. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4. Sura ya 4 mstari wa 2. Nasema hivi: basi tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za nani? Za wanadamu, bali katika mapenzi ya Mungu wakati wenu uliobaki wa kukaa hapa duniani. Maana wakati wa maisha yetu uliopita watosha kwa kutenda mapenzi ya mataifa, kuenenda katika ufisadi na tamaa na ulevi na karamu za ulafi na vileo na ibada ya sanamu isiyo halali, mambo ambayo wao huona kuwa ni ajabu, na ninyi kutokwenda mbio pamoja nao katika ufisadi ule ule usio na kiasi, wakiwatukana hao watu hao, nao watatoa hesabu kwake yeye aliye tayari kuwahukumu walio hai na waliokufa. Tuishie tu hapo. Bwana asifiwe sana. Karamu za ulafi, karamu za vileo. Harusi zetu siku hizi wapendwa, harusi zetu mpaka tunachanganyikiwa. Ninaomba kanisa, kama mnampenda Mungu jirekebisheni katika masuala ya harusi, sherehe. Kabisa nawaambia mjirekebishe tu. Sometimes inakuwa too extreme. Yaani mnaenda mbali sana. Mpaka watu wa mataifa wasema, hii jamani, hawa si walokole hawa. Kwa nini inakuwa hivi? Hawa si walokole hawa. Mtu nakuta mnakwenda kwenye sherehe. Kanisani wamekuja wamevaa vizuri, wanaenda kwenye sherehe, mashina yote ya matiti yako wapi? Yako nje. Huku wanaimba zile nyimbo za kikabila zile. Mnaelewa zile nyimbo za kikabila? Zingine za hivi, zingine sijui za staili gani. Yaani ukiangalia mavazi vingine vimini vifupi tu, eti kwenye harusi, kwenye sherehe, kweli. Kweli. Kwa hiyo Mungu hayupo huko kwenye sherehe, ila anakuwepo kanisani tu. Akiwaona hapa anaenda kulala huko kwenye sherehe haji. Si ndio? Kwenye sherehe hajagi Mungu. Huko kwenye sherehe hajagi, anakujaga tu kanisani, anaona hawa wamevaa vizuri. Kwa hiyo wamesema wataenda kwenye sherehe, basi huko mwenyewe haendi Mungu. Kwa hiyo nyewe mnaenda tu vinguo vya ajabu ajabu. Paka watu wapagani wanasema hivi, jamani, hawa si walokole hawa, inakuwa hivi? Mnanielewa au mnielewi? Hebu muulize jirani yako, unamuelewa huyo mzee au vipi? Inakuwaje? Wengine wanaenda wana pombe mfukoni. Walokole hawa wanaenda kwenye vibegi vyao vina pombe. Pombe zile ndogo ndogo zile ziko humo ndani. Wanakunywa soda hapo, wanakunywa soda hapo, wanakunywa, lakini baadaye akienda kule uani anapiga pombe yake anarudi. Kuna siku moja nilikaribishwa kwenye send off fulani na mama. Nikakaribishwa. Nikashangaa kulikuwa na meza nyingi nyingi za mduara duara wamewekwa. Baadaye si tukawekwa pale. Meza yetu haina pombe ila ina soda, ina yale maboksi ya nini ya juice na maji. Baadaye MC ananiambia, hasa askofu utufungulie sherehe yetu kwa maombi. Sehemu zingine naona mabia tu yamejaa. Mengine yana picha ya chui, mengine yana picha ya tembo. Sasa nikamwambia, huyu jamaa ana akili sawa sawa. Ananiambia mimi niombee sherehe nifungue. Haya, leta. Nikachukua maiki. Baba, katika jina la Yesu, tuko kwenye sherehe ya kumsindikiza binti yetu kutoka kwenda kuolewa. Lakini hapa kuna vinywaji na vyakula. Sasa vinywaji hivi wewe mwenyewe unaviona, vingine ni halali na vingine sio halali. Nikaanza kusikia watu wanaanza kuguna mle ndani. Sasa simulinia, wewe unataka mimi niombeje? Nilipoomba pale nikavikemea, nikavilaani vile vinywaji ambavyo si halali Mungu. Mungu alishavikataa, alafu sisi tunakubali eti tunakunywa. Hakuna kitu kama hicho. Alafu sherehe ni ya Mungu.
Vinywaji sio vya Mungu. Wapi na wapi? Watu walishangaa sana, lakini ndivyo nilivyoomba. Kwa hiyo kwenye sherehe tunapokaribishwa, just be normal. Hivi kweli kuna nini? Kwenye sherehe kuna matakataka mengi sana. Tunatoa MC sijui wapi, halafu ni muongo dunia nzima hamna. Keki imetoka Ulaya hii. Keki na piga vigelegele. Hey, keki imetoka Ujerumani. Kweli imetoka Ujerumani. MC muongo, kila kitu pale kinaenda ovyo. Wewe kama umekosa MC, simkaribishe mzee wa zamu ya wiki. Si wanatangaza hapa. Mzee wa wiki wa zamu mkaribishe tu bwana, njoo tuongozee hapa sherehe yetu. Si basi? Kwani kuna nini? Mshanichukia. Wangapi wamenichukia? Mikono juu. Shauri yako. Yaani utakatifu pia vitu kama hivyo vinakuweka kwenye vigezo vya kuwa bora au sio nini? Sio bora. Watakatifu waliopo duniani ndio walio bora. Sasa vitu kama hivyo vinaweza kukutoa katika vigezo vya kuwa bora. Unakuwa tu mtakatifu ambaye kila siku uko katika mashambulizi. Dunia imeshaona wewe sasa. Si unafahamu ile nyama ambayo kama imeoza kama haijaoza. Ina harufu ila haijakolea sana, ile hii imechina china hii, lakini anyway tukichemsha tunaweza tukala. Ila ni nyama ila sio bora. Ile fresh inajulikana ni nini? Ni fresh. Kwa hiyo tunakuwa watakatifu ila sio bora. Tunanukanuka kwa namna moja au nyingine hivi. Unakuwa haufai. Mungu atusaidie sana. Katika Yakobo sura ya 4, sura ya 4 mstari wa 4 inasema hivi: enyi nani? Wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Basi kila atakaye kuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa nani? Adui wa Mungu. Au mwadhani ya kwamba maandiko yasema bure, huyo Roho akaye ndani yetu hututamani kiasi cha kuona wivu, lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Roho Mtakatifu anatuonea wivu. Unapoona unaipenda dunia kuliko kuipenda mbingu, Roho Mtakatifu anaona wivu. Kama utakavyoona mke wako anapenda watu wengine au mume wako anapenda watu wengine kuliko anavyokupenda wewe, unaona wivu. Sasa Roho Mtakatifu naye ambaye anaishi ndani yako anaona wivu. Unaipenda dunia kuliko kumpenda yeye, kuliko kumpenda Mungu, anaona wivu. Maana umeipenda dunia. Unaweza kukesha kwenye mpira lakini huwezi kukesha kwenye kusoma neno la Mungu au kwenye kuomba. Huwezi. Moyo wako unawaka, unaumia. Kuna wachungaji wengine wanafunga makanisa kwa sababu kuna mechi ya Simba na Yanga leo, hawaendi kanisani. Anawatangazia Jumapili, jamani, siku ya Jumatano nafikiri kila mtu tu awe na utawala binafsi, mtafute Mungu na nini. Kumbe yeye mwenyewe anataka kwenda wapi? Kwenye mechi. Kuna moja mahali fulani. Kuna moja mahali fulani akaenda na yeye kwenye mechi. Wakajikuta wako na wapendo washirika wake wako wapi? Kanisa, wako kwenye ukumbi wa haya mabanda ya mpira haya mitaani. Wako wanaangalia, kwa kuna matusi ya kufa mtu mle ndani. Wakakasirishana wale maneno ya dharau. Chupa vugu vugu. Anayepigwa akakwepa ikamfikia nani? Mchungaji kichi. Na washirika wanafanya nini? Wanamuona mchungaji kapigwa chupa hapo. Hapo anasema kwa jina la Yesu ushinde shetani. Utatoka kweli hapo? Jamani, usiwe rafiki wa dunia.
Nafikiri mengine nilishawashuhudia huku nyuma. Bwana asifiwe sana. Kuna dhambi zingine ambazo zinakunyima ubora wa utakatifu wako. Kweli inaonekana unaweza kujitunza vizuri, lakini kuna dhambi zingine ambazo tunazifanyaga zinatuondolea ubora wa utakatifu. Kwa mfano tu, mtu mwingine ametenda dhambi, labda binti amepata mimba ya kwake, mimba, na yuko kanisani hapa, labda ni uzembe wake au labda amebakwa au labda imekuwaje, lakini amepata mimba, amejaribu kuitoa, labda ameshindwa, amepata mimba. Na mbaya zaidi, mimba huwezi kuificha, hata ukificha siku mbili tatu baadaye inafanya nini? Ghafla unashangaa wale walioona na mimba wanamchukia, wanamfungia moyo, wamemkasirikia. Mshawahi kuona vitu vya hivyo? Na hata wachungaji pia wanaweza kusimama wakatangaza, kuanzia leo huyu mtu msimpe Bwana asifiwe, msimpe ushirika wa meza ya Bwana, msifanye nini na nini. Lakini labda bado kanapenda kuja kanisani, kameshamlilia Mungu, kametubu, lakini akitubu mimba haitoki. Nakupa tu mfano, mnanielewa? Mimba haitoki ila ametubu, amemrudia Mungu kabisa. Mungu Baba, sitarudia tena, nisamehe Mungu. Amelia. Na bado Roho Mtakatifu akamhimiza, nenda kanisani mwanangu. Amekuja huku, sisi hatumpi Bwana asifiwe, tumemnunia, tumemfungia moyo, tumemdharau, tunamweka pembeni, kiti cha nyuma cha waliotengwa. Lakini yeye ameshapatana na Mungu, na Mungu ameshasahau dhambi zake kama vile ilivyo mbali mashariki na nini na magharibi. Kameshakubali kubeba ile aibu, kameshaomba msamaha, alafu sisi tunamfungia moyo. Sasa nikurudishe kibinadamu. Sasa hilo tendo la kwake binti alilolifanya ni ugonjwa wa kiroho. Sasa turudi kibinadamu sasa, kawaida tu katika familia, mtu ameumwa ugonjwa wa mwilini, malaria. Hatuwezi kumnunia wala kumfungia moyo. Wewe hujaweka neti, wewe unalalaga bila neti, wewe mtoto, sijui wewe baba, unakaga tu unalala bila kuweka neti. Hebu angalia, alafu tumfungie moyo. Yule mtu atazidiwa. Bado tutakwenda hospitalini sisi wenyewe, tutajikopa hela au tutatafuta hela, tutaenda kumtibisha, na bado sisi wenyewe tutaenda kila siku asubuhi pale kumpelekea uji, si ndio? Familia nzima tutapigana taarifa simu, jamani fulani anaumwa amelazwa, hata yuko ICU, tutapeana taarifa ndugu wote Tanzania nzima, fulani yuko ICU, jamani tumuombee. Lakini ndio uzembe wake, hakuweka neti, ameumwa sasa, yuko kwenye shida. Sasa utafanyaje? Ni ndugu, lazima mpende na kuwajibika. Sasa mtu kama huyu anapopata shida kanisani rohoni, ni lazima kanisa liwe karibu naye, kwa sababu ni malaria ya kiroho, mimba au tatizo lingine lolote lile ambalo watu wanaweza kumfungia mtu moyo. Tuwe karibu naye. As father ameendelea kuja kanisani, maana anahitaji msaada. Sasa unapomwacha hapo, unajitafutia matatizo mwenyewe. Ndio ile sasa, nilipokuwa mgonjwa hamkuja kunitazama, nilipokuwa na njaa hamkunilisha chakula, nilipokuwa uchi hamkunivika. Kwa hiyo sehemu yenu ya halali ni kushoto kwenye kilio na kusaga meno. Lakini unaenda kule hujanywa pombe, hujawa mzinzi wewe, hujavuta bange wala sigara, wala sio mchawi wala sio mwizi, lakini unashangaa tu unaenda kushoto. Kwa nini? Hukumjali huyu. Kwa hiyo utakatifu wako uliokuwepo, lakini sio bora. Au mtu mwingine Mungu amembariki, jamaa tu amefanikiwa kule kwenye shughuli zake, biashara zake, kazi zake, mashamba yake, mifugo yake. Ghafla unashangaa amenunua gari, amenunua nyumba, amejenga nyumba nzuri, ana maisha yamebadilika, au amevaa vizuri tu nguo zake. Alafu wewe unamwangalia unanuna. Jamaa, wangapi walishaona mambo, story hizi ambazo tunazozungumza zipo? Yaani mtu amevaa vizuri au ameweka wigi lake la shilingi 100,000 wigi, si ndio? Muone huyu. Hujamnunulia wewe, hajakopa hela kwako, lakini unamchukia tu bure. Ila ni mtakatifu, hunywi pombe, huvuti sigara, ila utakatifu wako sio nini? Sio bora. Mnanielewa wapendwa? Unamuonea wivu tu. Kwa nini Unakuwa na moyo mbaya? Ni kama vile Kaini alivyomwonea wivu Habili. Haleluya. Kaini alimwonea wivu Habili kwa sababu anatoa sadaka nzuri kwa Bwana iliyonona. Anachukua pesa nani maeneo aliyonona, mifugo iliyonona anapeleka kwa Mungu. Huyu Kaini kwa sababu ana moyo wa ulugumia, anakaa anaangalia, huyu bwana huyu anajidai tu mbele za Mungu, anajifanya yeye mtoaji sana. Akamwonea wivu. Akaambiwa, mbona wewe unakuwa na moyo mbaya? Na wewe usifanye vizuri kwenye mazao yako, na wewe usifanye vizuri. Akaamua kumuua, ila hasemi. Ndio maana nikwambia utakatifu unaanzia kwenye mawazo yako ndani, fikra zako. Akaamua kisirisiri kumuua. Lakini Mungu anamwambia, mbona unataka kumuua yule ndugu yako, inakuwaje? Wivu tu. Lakini baadaye akamuua, tayari akawa na shida. Kwa hiyo watu wengine wanaweza kuwa na shida, wako hapa wanaona wivu tu. Fulani kanunua gari, fulani kanunua kajenga nyumba, fulani kapata mtoto, fulani kasomesha, fulani kafanya hivi, umemkasirikia bure. Tuombe leo kwa ajili ya utakatifu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mwambie Mungu nisaidie, nijifunze niwe mtakatifu aliye bora. Niwe mtakatifu aliye bora kabisa. Sitaki kuishi katika hali hii mimi. Ninasema hivi tena wapendwa, tunapomaliza maombi hapa, yasiishie hapa. Hapa tunajaribu kuelekezana, lakini tunaanza dibaji ya maombi hapa. Lakini bado unaweza kuwa na nafasi yako nzuri kule unapokwenda nyumbani kwako kumuomba Mungu na kumlilia Mungu. Piga magoti. Hapa tupoteze muda, hapa tunapewa vitu vya kutusaidia tumpendeze Mungu wetu aliyetuumba. Haleluya. Kwa hiyo bwana mziki, kaa vizuri kwenye mziki wako. Tuimbe kawimbo kamoja afu tuingie katika maombi. Kumbuka jioni ya leo ni kwamba muombe Mungu ili akujalie kuishi maisha matakatifu. Ujifunze kuishi maisha matakatifu. Nafikiri nyanja zote nimeshazigusia kidogo kidogo, japokuwa sio kwa ndani sana, lakini kidogo kidogo umeshaelewa. Dhambi ni mbaya. Ndio maana Yesu alisema kwamba tubuni, maana ufalme wa mbinguni umefanya nini? Tubu. Tubuni. Hicho ndio kitu cha kwanza kabisa cha kujiangalia katika moyo. Usikae na dhambi, usikae na manunguniko, usikae na lawama, usikae na wivu, usikae na chuki, usikae na kufunga moyo. Unakosa mambo mengi. Fanya upya moyo wangu tu, na unipe hatua. Fanya Bwana, fanya upya moyo wangu tu, unipe hatua na unipe hatua. Mwokozi, Mwokozi, nipe hatua moja Oh Mwokozi, haleluya, nipe hatua moja zaidi, nisonge mbele, nije kwako, hatua, hatua zaidi, oh, nikukaribie, nikusogelee, hatua, hatua zaidi, fanya. Hebu kila mmoja aweze kutafuta mahali pa kusimama au pa kupiga magoti na kuanza kulitia jina la Bwana.
Katika hali ya utakatifu wa kweli. Mwambie Bwana nisaidie, natamani kuwa mtakatifu aliye bora. Mwambie Bwana natamani kuwa mtakatifu aliye bora, sio mtakatifu tu ambao wanaambiwa macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Sio mtakatifu anayeambiwe mfanye upya nia zenu, kumbe nia zao bado zimejaa giza. Mwambie Bwana natamani kuwa mtakatifu aliye bora, aliyepo duniani wa kukupendeza wewe. Oh, haleluya. Asante Mungu. Asante Mungu wa mbinguni. Kama unaona kabisa ndani ya moyo wako kuna haja ya marekebisho na Mungu, mpazie Bwana Mungu wako sauti. Tubu tu mbele za Mungu aliye hai. Mwambie natamani hatua mpya Bwana, nataka kuanza upya leo. Na hivi bado tuko katika mwezi wa kwanza 2026. Natamani nianze upya. Mambo yote ya zamani yatoweke. Shauku na tamaa za zamani ziondoke ambazo sio mapenzi yako. Mwambie Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu pia kusaidie kuomba. Zungumza na Mungu wako. Pazia lilishapasuka, kila mtu ana uhuru wa kwenda kwake ili uzungumze naye. Haleluya. Baba Mtakatifu, Mungu wa kweli na wa haki, wewe usiyefichwa na chochote ndani ya moyo wa mwanadamu, unaijua mawazo, fikra ya mtu unaijua. Unaijua maneno hata kabla hajatamka, lakini unajua anataka kusema nini. Wewe unaona matendo ya mwanadamu hata kabla hajaanza kuyatenda. Tunasogea mbele za uso wako Mungu.